Wakorintho wa kwanza 6:17. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho mmoja naye. Kiingereza inasema he that is joined to the Lord, he has become one spirit with the Lord. Amen. Kwa hivyo sio tu kuliamini jina la Mungu na mwana wa Mungu au kusulubiwa kwake, alikuwa anasulubiwa atukomboe kutoka kwa, ili atuigize kwa jambo lingine. Amen. Wakati tumemwamini ni kama binti anapounganishwa kwa ndoa, na mhubiri anasema, na kutoka sasa ninyi mliokuwa wawili, kutoka sasa mmekuwa mmoja. Jina la Yesu lisifiwe. Jina la Yesu lisifiwe. Sasa tuko one spirit with the Lord. Sasa wahubiri, katika maswali mingi ninapoulizwa utata, wahubiri wanashughulika na dhambi sana. Nataka kujulisha wachungaji, tafadhali, dhambi ilishughulikiwa. Na katika kuitwa kwetu katika huduma, hakuna mahali kama wachungaji tumeitwa tu tushughulikie dhambi. Tumeitwa tu. Sasa ikiwa tumeitwa kushughulikia dhambi, kabla hujaokoka nani alishughulikia wewe? Mbona tunasumbuka na dhambi? Wakati tulikuwa wenye dhambi, tulifanya nini na dhambi zetu? Why wakati tumeondolewa dhambi tunashughulikia dhambi? Nani ametupa kazi ya kushughulikia dhambi? Tumeitwa tushughulikie. Amen. Matakwa ya yeye ambaye ametuita tukiwa wenye dhambi ilikuwa gani? Tufanane na yeye. Sasa badala ya kujifananisha na yeye, kazi yetu hapa kila siku ni kushughulika na dhambi. Na mshirika akifanya dhambi, na Mkristo akifanya dhambi, nani ameitwa akaambiwa nimekupa kazi ya uchungaji ukashughulikie dhambi? Dhambi ilishughulikiwa msalaba, kazi yake ikakwisha. Thibitisho ni nani? Yule mtu wewe mchungaji umeongoza akamkubali Yesu. Siku hiyo alimkubali Yesu, aliunganishwa na Yesu roho moja. Sasa wachana na Yesu ashughulikie mambo yake. Amen.